Hello ladies and gentlemen, it's your girl Chanela with trending news from Manara TV. So one among the trending things huko mitandaoni ni lile sakata kubwa ambalo linaendelea saa hizi kwenye mitandao ya kijamii, na ni issue ya Ommy Dimpoz yeye kugombana na bosi wake. Taarifa hii Juma Lokole aliweza kuitoa katika page yake ya Instagram kwa kurekodi video na kusema kabisa kwamba binadamu wabaya wamewafarakanisha Ommy Dimpoz na bosi wake, lakini kwamba pia huyo bosi mjue kwamba ni miongoni mwa watu ambao anamiliki club ya mpira. Sasa moja kwa moja kwa jinsi ambavyo Ommy Dimpoz maisha yake yalivyo, watu wengi waliweza kujisikia vibaya baada ya kusikia taarifa hii kutokana na Ommy Dimpoz kutokuwa kwenye skendo za namna hii kwa kipindi cha muda mrefu. Jambo hili mara moja likapelekea sasa watu kuanza kujiuliza ni kitu gani ambacho kimetokea kwa Ommy, eh? Lakini pia Ommy Dimpoz mwenyewe katika akaunti yake ya Instagram amekuwa akiweka posti mbalimbali hasa kwenye caption kuandika kwamba saa hizi maisha yake yatakuwaje, maana hata kuimba ameshasahau. Na pia marafiki zake na watu wake wengi wa karibu wakaja kwa wingi na wakaweza kumtania kwamba asijali, maisha mengine yataendelea. Hata Billnass rafiki yake aliweza kumwambia kwamba aende naye wakauze makava ya simu, maisha mengine yataendelea. Sasa ukweli wa jambo hili ukazidi kuchunguzwa na kufuatilia kwamba chanzo ni nini, kwa sababu taarifa tumesikia tu kwamba Ommy Dimpoz hayupo sawa na bosi wake. Jambo hili likamfikia Juma Lokole akasema kwamba anataka kufuatilia kwa undani, yani kinagaubaga, kitu gani ambacho kimempelekea mpaka Ommy Dimpoz kufukuzwa kazi, kisha ofisi hiyo ambayo Ommy Dimpoz alikuwa anafanyia kazi, just imagine, inadaiwa kwamba bosi alikasirika sana mpaka kubadilisha hata fingerprints na loki zote za milango na kuwatimua wafanyakazi wote ambao Ommy Dimpoz aliweza kuwaajiri. Yani ni hatari sana. Sasa Juma Lokole muda sio mrefu kaja na taarifa nyingine, yani mwendelezo wa hii hapa ambacho nimekupa, na kaweza kufunguka, yani kasema kwamba
Jamani, mimi nimpongeze kaka Omari. Kaka Omari, kumbe watu wengi mko hamjui. Kaka Omari, inasemekana kwa habari zilizonifikia, habari kubwa kubwa, kwamba kaka Omari sio kosa mambo ya foundation sijui nini kama walivyosema wale watu wengine. Hapana, kaka Omari kachukua bilioni 3. Congratulations kaka Omari, huyu ndio mwanaume, bilioni 3 kabeba za tajiri. Tajiri ndio maana kawaka. Tajiri anaga historia ya kuwakawaka kwenye furusi hankala umate umate kapita nayo Manyema, akasema kaya nini kufa umaskini wakati sirisi hata kijiko. Jamani, ndugu zenu mnamsema yeye kaka Omari, nyie ndugu zenu wana kesi za kuku, wana kesi za kondoo, wamebaka watu, wana kesi kila siku mnashinda mahakamani. Sasa si watu mpige makofi kaka Omari, mwanaume kabisa, mwanaume na ngai, mwanamke hoda, sorry, mwanaume jemedari, mama hapa, ila ndo kapewa mwezi mmoja na.
unaambiwa kwamba hii ndo issue ambayo imeweza kupelekea yeye, yani Ommy Dimpoz, kusimamishwa kazi kwa hivi sasa. Kisha amepewa siku chache kuweza kurejesha kiasi hicho cha fedha, yani bilioni 3. Ni shutuma nzito sana hii na bado haijadhibitiwa kwa sababu yeye mwenyewe Ommy Dimpoz, mhusika mkuu, hajaweza kusema ni kitu gani ambacho kimetokea. Ukitaka kujua zaidi, stream on Manara TV, all digital platforms, all time, every day.